Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power.
Somebody say amen. Amen. Ni muhimu kutambua damu ni uhai. Ni muhimu kutambua damu ni uhai. Unapokosa kujua damu ni uhai, hamna chochote kitakachoweza kufanyika kwenye life yako. Ndio maana damu inaheshimika sana kuliko unavyofikiria, kwa sababu uhai wa mtu, amen, upo kwenye damu yake. Amen. Blood is a life. Damu ni uhai. Pasipo damu hakuna uhai. Pasipo damu hakuna mwendelezo. Kwa maneno mengine unaweza kusema damu ni mtu aliyo hai. Damu ni mtendakazi wa maisha ya kiumbe kinachotembea. Damu ni mtendakazi kwa kiumbe, amen, kinachotembea. Definitions ziko nyingi. What is the blood? Anasema ni solution, si ndivyo? Ni kimiminika kipo. Lakini mimi as a prophet nakwambia damu, amen, ni mtu aliye hai, ni kitu kinachomove, amen, ni kitu ambacho kinatenda kazi. Can you say amen?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa kupitia hiyo damu Mungu aliheshimu. Kwa hiyo Mungu anakuheshimu wewe, amen, kwa sababu ya damu. Narudia, Mungu anakupenda wewe kwa sababu ya damu, na damu nimesema ni uhai. Mungu anakupenda wewe kwa sababu ya uhai. Yeye ni Mungu wa wote walio hai. Yeye ni Mungu sio waliokufa. Ndio maana sasa mimi ni Mungu wa wote walio hai. Tafsiri ya Mungu wa wote walio hai, tafsiri yake huyu mtu yoyote mwenye damu ni hai.
Amen.
Ni hai. Kwa hiyo Mungu anajivunia mtu aliye hai.
Amen.
Hata nikikufundisha ubora wa nafsi, nikikufundisha ubora wa akili, nikikufundisha ubora wa kila kitu, lakini lazima ujue hivi vyote lazima viingie kwenye mfumo wa life. Na unapoelezea life unaelezea blood.
Amen.
Amen. Anasema mimi na nguvu.
Amen.
Walawi 17:11. Damu ni uhai. Damu ni uhai. Nisomee dot to dot tusikie hapo. Lawi 17:11 nasemaje? Ehe.
Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu.
Kwa kuwa uhai wa mwili huu, yaani kila mmoja ashike mwili wake. Kila mmoja akamate mwili wake. Anasema kwa kuwa, read now. Anasema kwa kuwa,
Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu.
Kwa kuwa uhai wa mwili huu upo kwenye nini?
Katika damu.
Ehe.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili kufanya upatanisho juu ya nafsi. Endelea, kuna point pale. Ehe.
Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Hiyo damu ndio inayofanya upatanisho kwa sababu nini? Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Nafsi pasipo damu hakuna uhai. Na kuna majibu haraka tu. Nafsi yako nimewafundisha ubora wa nafsi. Restore your soul. Understanding. Amen. Understanding the value of your soul. Let me tell you this. Amen. In order your soul to be alive, amen, they must be associated with the blood. Somebody say amen. Kwa hiyo damu ndio inatambulisha una ubongo, damu ndio inatambulisha, amen, una mifupa, una nyama. Damu ndio inatambulisha locomotion. Inatambulisha locomotion. Inatambulisha that how you can advance. Amen. Inatambulisha that how you can speak. Leo lazima ujue thamani ya damu uliyokuwa nayo ili mwili wako upendeze. Lazima ujue umuhimu wa damu uliyokuwa nayo. Ndio maana damu haidharauliwi, damu ni ya thamani sana.
Amen.
Am I teaching? Somebody say amen. Anasema kwa maana Damu hiyo ndio inafanya upatanisho wa nafsi. Let me tell you, my daughters, let me tell you, my sons, pana umuhimu, amen, wa kujua value, thamani ya blood. Damu haichezewi. Narudia, damu ya mwili wako haichezewi. Ngoja niendelee hapo introduction. Damu ya mwili wako haichezewi. Kila mmoja jiangalie mwili wake ulivyo. Nafundisha damu ya kinabii, lakini ngoja nikupe kwanza introduction ili iweze kuwa matunda halisi ya Mungu aliye hai. Mungu anajivunia anapoona wewe unatembea. Mungu anajivunia anapoona unafanya mambo mazuri. Mungu anajivunia anapoona huvunji taratibu na sheria na kanuni ambazo ameziweka. Yehova Yawe anajivunia. He is proud of you. Somebody say amen. He is proud of you because, amen, you are alive. Hallelujah. Mwambie jirani yako usicheze na damu. Usichezee damu ya mtu. Usiwazie mabaya. Na ndio maana niko hapa niwaambie wachawi wote, waganga wa kienyeji wote, na kila mmoja anaicheza na damu, iwe ni damu ya mmea ya mnyama, iwe ni damu ya mwanadamu, yeye he is in for it. Yupo kwenye danger. Maana sikiliza, damu inainuka, damu inasema, damu ni kiumbe kilicho hai, inadai malipizi damu. Ananielewa? Sema amina nguvu. Damu inasema, damu inasema. Mbona baba akikuelewi? Damu inasema. Damu yako inaweza kusema mabaya ikichezewa. Damu ya wanyama inaweza sema mauti. Mnasikiliza vizuri? Ndio maana hata wanyama mliokuwa nao hawachinjwi hivyo hivyo, wana kanuni yake. Ndio maana lazima ujue siri ya kumchinja mnyama. Mtu mmoja sema mimi na wewe. Ndio maana makuhani hatuli wanyama waliokufa, vibudu, hata kifa dakika 5 kinipo siri. Kwa sababu gani? Najua thamani ya damu. Yeah. Kwani mshindi leo usile kuanzia leo. Ukiona kuku amekufa dakika 5, achana naye, damu imeshaganda. Unakula kibudu, sema ndio. Mtazame na mseme ndio nguvu, mnakula kibudu. Maka wengine hawaelewi. Ng'ombe amekufa sasa hivi alivimbiwa. Watamwacha kweli? Wengi wanaoa ndege, amepiga na hati ndege, amekaa kwenye mkoba dakika mpaka masaa 3. Unakula kula vibudu. Mnatembea na malala malala tu ndio mnashangaa mavichwa na kazi. Hamuelewi. Nimeroho kuja sikiliza, mchawi wa kwanza ni nani? Mchawi wa kwanza ni nani? Na nabii namba moja ni nani? Amsema kwa sababu nabii namba moja ni nani? Kwani kuna mtu anaambia aende akakojoa mkojo akajisaidia? Sio mwenyewe kama mtoto mdogo. Sasa mtoto mdogo limekaa pale hajui kwamba sasa kukojoa basi anakitoa tu anakojoa hapo. Lakini najuaga sawa. Acheni kutuchosha sema manabii bwana. Manabii wa kweli ambao tumeletwa na Yehova yao. Tunapataka ufunuo kutoka kwa Baba kwa wakati na majira tunawapenda. Sio manabii wa ovyo ovyo. Baba nitabirie, baba nitabirie. No, siko hivyo mimi. Amen. I am a genuine prophet. I am an exceptional prophet from the most highest God. Amen. Kwa sababu siwezi sema jambo lolote ambalo linahusiana na maisha ya mtu kama sijaambiwa kusema. Lakini sipo kwa ajili ya kufurahisha wewe, nipo kwa ajili ya kukuambia ukweli ili ufanikiwe. Kwa hiyo damu ni uhai. Damu inasema, umeandika hapo? Damu inasema. Damu ni mtu. Damu ni mtu anaongea. Damu ni mtu anatembea. Amen. Na ndio maana hupaswi kumdharau mtu yoyote unaimuona, kwa sababu yeye anayetembea, yeye anaishi, anaongea, anayo damu. Hiyo damu yake inaweza ikanena mabaya juu yako unapoikosea. Hamnielewi baba anasema nini? As a prophet of God, yeyote ni mchawi mahali popote alipo, na kwa sababu nimemwaga damu ya wanadamu, nami naamuru kwa jina la Yesu, kwa damu hiyo hiyo, ewe mchawi wa kiume, Ewe mchawi wa kike, natangaza uwawe kwa damu ya mwana-kondoo. Damu ya Yesu Kristo haineni mema kwa ajili yako, inanena mabaya kwa kila walioasi, kwa kila waliomkataa. Natamka leo kama nabii wa Bwana, enyi wachawi, enyi waganga, mnaochinja wanyama, mnafanya kafara ya wanyama, kuanzia leo kama nabii wa Bwana aishivyo, you will never stay anymore in Jesus name. Hebu angalia, damu inamfanya mtu awe confusion. Wachinja ng'ombe wote ukiangalia, wachinja wanyama wote ukiangalia, kama akili zao hazipo. I'm telling you, kama akili zao hazipo, nendeni kwa Wakuria na nyinyi Marubi, angalieni. Wewe mume wako nani? Mimi mchinja ng'ombe. Kukuchinja na sio shida, kwa sababu kuna kanuni ya kuchinja. Waangalie Masai walivyo. Masai kung'oa paja la mtu sio shida. Kwa sababu gani? Damu ya wanyama tu hiyo. Damu ya wanyama peke yake. Kukupiga kisu msuku nani Mkuria kusema ni kukecha. Alafu ni kukecha, ame kukecha. Tayari. Anaposikia damu sikia wao. Anatulia. Kuna siri. Anasema kukata pumui. Mpaka kukata damu ndio. Anatulia. Semaje pale? Mungu anamwambia nini Kaini? Tusikie. Tumesema damu ni mtu, nani aliandika vizuri?
Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini,
Ehe. Bwana akamwambia Kaini.
yuko wapi Habili ndugu yako?
Ehe.
Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Sijui. Hebu angalia, mtu anamjibu, unamjibu Mungu. Kwa nini ni mlinzi wa ndugu yangu? Ehe.
Akasema, umefanya nini?
Eh. Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Eh. Kutoka hapo kanisani. Kutoka hapo church. Damu inashtaki. Sema sauti ya damu. Amesema sauti ya ndugu yako. Sauti ya damu inanililia toka ardhini. Ndio maana mahali popote palipopata ajali, panarudia kupata ajali mara kwa mara, ni kwa sababu ya ile damu inayoomba malipizi mahali pale. Ndio maana wewe kama mtoto wa nabii leo nakufundisha, unapoona haya maeneo yamekuwa yakirudiwa ajali mara kwa mara, na wewe sasa nitakwambia aina gani ya damu ukamwage mahali pale. Mshangilie Bwana Yesu wewe. Leo nakupa majibu ya matatizo yako. Leo nikupe majibu ya matatizo yako. Walio tayari kupewa majibu ya matatizo yao wasema amina. Nasema walio tayari wasema amina ya nguvu. Hiyo amina sio washindi. Walio tayari kupewa majibu ya shida zao nyuma ya damu ya kinabii waseme amina. Waseme amina. Maana kuna operation zinaendelea sasa baada ya kufundisha siri ya damu. Wachawi wa Dodoma, wachawi wa Mwanza, wachawi wa Ruvuma, wachawi wa Rukwa wanajipanga kwa sababu wanasikia ni nani anayefundisha siri ya damu. Hakuna mwingine, ni Prophet Luo wa saa ya urejesho. Maana damu inanena mema, damu inanena mauti kwa kila anayesimama kinyume na damu. Somebody say amen. Kuna mtu anaweza kanifurahisha, sema amina nguvu. Blood of Jesus ilinena mema. Waebrania 12:24. Damu ya Yesu inanena mema. The blood of Jesus, amen, inanena mema. Sasa hiyo nitakufundisha inanenaje mema, lakini nakueleza tu damu, usicheze na damu, msicheze na damu. Usiwe mwepesi kutoa damu yako. Narudia, usiwe mwepesi kutoa damu yako au kupokea damu kwa mtu mwingine. Sijasema msipokee damu jamani, lakini muhimu kujilinda kwenye maisha yako, maana wewe ni mbegu. Mwanzo sura ya 7 ule mstari wa 3, Biblia inasema ninyi ni mbegu. Sema mimi ni mbegu. Sema mimi ni mbegu. Sema mimi ni mbegu. Sema mimi ni mbegu. Kama ni mbegu, maana yake hutakiwi ufe. Hutakiwi ufe. Ndio maana usiwe mwepesi, amen, kureceive damu, kutoa damu. Unapotoa damu kwa mtu unatoa uhai. Inategemea huyo damu unayempa mwenzako ni aina gani. Amen. Ni kwa nini unampa?
Sijasema msipeane. Amen. Nataka msirikoti hivi. Amen. Nataka niseme tu ni muhimu kumtegemea Mungu aliye hai. Ni muhimu kumtegemea Mungu aliye hai kwa sababu damu, sawa, inatambulisha. Damu inatambulisha. Sio wakati wote umejikata kwenye mkono wako, hiyo damu mchawi anaweza kaichukua akasoma nyota yako, akasoma nyota yako ilivyo, akakujua ulivyo, akakuchezea. Mnasikiza vizuri nini? Mnasikiza vizuri? Ninyi mabinti ambao mnapita kwenye siku zenu, mchawi anaweza akakikuta kile kitambaa ulichokitupa, akakichukua, akakiweka kwenye maji, akakikamua, akapata ile damu tu kama ilivyo. Anajua nyota yako, anajua kuchezeaje. Na ndio maana mmekaa tu, nidhamu na discipline hamna. Wakati mwingine umepita siku zako huko, umechukua dudu lako umelitupa. Mimi hapa ni kuhani pekee, nataka nikuambie nidhamu, usafi, utaratibu wa muhimu lazima uwe nao, kwa sababu kupita kwenye siku zako sio dhambi, na asiyopita kwenye siku zake baki ni mgonjwa. Hamsema mimi na nguvu, hamsema mimi na nguvu mabinti, hamsemi wa mama, semeni mimi na nguvu nisikie. Hebu nishangilie kwa makofi. Sio mnakurupuka kurupuka tu. Anakisha baba anafundisha mabegani sasa hivi. Mimi si wakeri. Ninawaambia tu kwa sababu mimi sina sehemu nyingine kuambia, lakini Mungu amenipa hivi. Damu, usicheze na damu. Usicheze na damu. Wewe mwanamke unanisikiliza, na nyinyi vita yenu ni kubwa sana. Shetani anawatafuta mchana na usiku, wakati na dakika yote, anatafuta tu eneo la uhai akufanyia kazi. Anatafuta. Wewe unakurupuka tu. Umekaa pedi umechukua umetupa. Nyang'ao, jamaa wajanja, anasema vizia, anachukua ile kama hivyo. Angalia hebu mtu. Wewe unaona na uchafu umetupa. Mwenzako anaona dili. Anaona dili, sema ndio baba. Anaichukua anaiweka, anaikamua tena kwa utaratibu, sio kwa utaratibu. Anaikamua anapata maji. Hamnielewi nikisema hivi. Mshangilieni profeti nyinyi bwana. Mpe Yesu makofi. Anatafuta, mtu amekaa anatafuta, nitafutie tu mama anaingia kwenye period yake. Wewe shangaa tu mtu anakufuata tu. Anakufuata nini tena? Anakufuata, anajua mpaka anajua siku naingia kwenye period. Atakununulia mpaka ile mikate. Sema ndio baba. Anakupa ile mikate, chukua. Mnasikia? Anajua unatupiaga wapi. Niangalie. Anajua unatupiaga. Baba anajuaga mama. Kwani sijui? Mimi si mtoto wa mwanamke. Lazima mnielewe kitu hapa. Sawa? Anajua. Najua mimi mzunguko wangu unakuwa hivi, unajua una kama pipa hivi, unazunguka hivi, unakwenda. Unajua sijuagi. Yaani kweli hujui kabisa na akili zako hujui. Mimi nilikuwa sijui kabisa. Upo kwenye gari tayari, sketi yako imekaa ovyo, umekaa nguo yako ovyo, mtu anakwambia pale pale ulipokaa, pale ulipokaa, unasikia? Umekaa hivi. Umeacha pale pale, mtu anakuangua pale pale. Hivi jamani, jamani dunia hii. Ah, mchawi. Hivi walikuwa na bidii. Hebu tuwashangalie kidogo wachawi walikuwa na bidii. Anakuangua apate ile. Kwa sababu anajua ni madini, anajua ni uhai. Anasikiliza, anakwenda kuitia, anaita mapepo ya kuzimu kule, yanadili na damu, yanashughulika na damu, ya kwamba nimepata hiyo damu ya mwanamke binti fulani ambaye kila kwa mwezi anaingia mara moja au mwingine mfululizo mara mbili, inategemea na mwingine. Na mimi biashara yangu hapo, kila anapoingia, mnaniangalia, mnanuna tununeni, kila anapoangalia hivi, anapoingia mimi biashara yangu fanya nini wateja. Wewe shangaa siku unaingia, jamaa wateja unaingia. Ukikata ili kupotea tena. Kwa akiwapata watu 10, wewe ambao unaingia mwezi huu, sio duka mniangalie wote. Hapo, niangalie hapo. Duka lipungui wateja, chumvi, maharage, nini? Yaani blada ya mtu mwezi huu, blada ya mtu amepata watu 10, ameshasemaje? Lazima mfike mahali mtambue siri nyuma ya damu ulionayo. Unapojijua hutakaa vibaya. Ninyi wanawake mnisikilize, na ninyi wanaume mmejikata, Lazima apote apote mwanamume bwana ashtuke, damu inamwagika tu, haina shida mbona. Nakwambia mtu imeanguka chini, mtu anatoka anailamba ile damu, anailamba. Anailamba. Na fundisheni mpate kujua kwa jina la Yesu. Mpate kujua in Jesus name. Mungu anamuuliza Kaini, sawa, yuko wapi ndugu yako? Kaini anajibu vibaya, anasema damu ya ndugu yako inanililia toka chini. Waebrania 12:24 Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema. Hebu tuangalie siri ya damu ya kinabii. Amen. Andika siri ya damu ya kinabii. Mystery behind the prophetic blood. Siri nyuma ya damu ya kinabii. Walionielewa mshangilie Bwana Yesu. Walionielewa mshangilie Bwana Yesu. Siri nyuma ya damu ya kinabii. Amen. Hebu tuangalie pale, fungua kitabu chako Kutoka ile sura ya 12, tuanzie ule mstari wa kwanza kwanza, tutasoma pale kwa makini, tutaangalia pale. Mungu yeye hujua hii siri, ndio maana aliweza sema na watumishi wake kina Ibrahim, sawa, aliwabariki mara baada ya kutoa dhabihu za kafara, anachinja njiwa, anaweka juu ya madhabahu. Mungu alikuwa akishuka hapa. Amen. Kwa kuna siri kubwa. Hebu niangalie, nimesema Kutoka sura ile ya ngapi nimesema? Soma basi.
Kutoka 12:1 anasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndio.
Mstari wa 3.
Ndio kusoma tu moja kwa moja mpaka 3.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie.
Semeni na mkutano wote wa Israeli. Ukumbuke kwenye Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13, Mungu sawa anamwambia Ibrahim, hakika uzao wako utakuwa utumwani na watakaa miaka 400 kule kwenye utumwa, lakini hawatarudi bure, watarudi wakiwa na mali nyingi. Yaani hivi maisha yako sawa yanategemea sana uwe kwanza utumwani ili ufanikiwe. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo magumu unayopitia leo wala sio bahati mbaya. Magumu unayopitia leo ni kwa sababu Mungu amekutaka uende kwanza kule, na huwezi kutoka kule, utatoka nyuma ya prophetic, utatoka nyuma ya unabii, utatoka nyuma ya unabii. Ndio maana kwenye mateso unayopitia huwezi kuyaacha mateso haya mpaka kukutana na kuhani anayejua kufundisha. Kitabu cha Yeremia 3:15 anasema, na Mungu atawapeni wachungaji wajuao kufundisha kwa hekima na maarifa. Praise God. Mungu akamwambia Ibrahim kwenye Mwanzo 15 mstari wa 13, hakika na uzao wako utakuwa utumwani na watakaa miaka 400 wakiwa kule, wakiwa wanateswa. Kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza ule mstari wa 9, ni kweli wana wa Israeli walienda utumwani kupitia Yusufu akiwa pale, akiwa waziri mkuu kwenye ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipofika mahali pale, Biblia inasema kitabu cha Kutoka 1 mstari wa 9, wana wa Israeli waliwekewa wasimamizi, tena wasimamizi wazito, wakapewa kazi ngumu sana wasifanye. Hebu just imagine, kila mapito kama unaandika magumu unayopitia, hesabu kuwa mafanikio mbele yako. Huhitaji kuchoka, huhitaji kukata tamaa. Amen. Mapito yoyote, mwenye akili anaweza kaandika hiyo point hiyo. Nasema kila mapito magumu unayopitia, hesabu kuwa ni zawadi ambaye Mungu amekuandalia kwa ajili ya kesho yako. Hebu angalia, wana wa Israeli wanaambiwa watakaa utumwani miaka 400 wakiteswa, wakiwa na wasimamizi mahali pale miaka 400, lakini hawatarudi wakiwa watupu tena. Lakini Mungu anatumia njia gani ya kuwatoa mahali pale? Sawa, anatumia njia moja tu na sio njia nyingine, anatumia njia ya damu. Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Mpe Yesu makofi nyinyi. Mungu anatumia njia ya damu, na ndio maana nikasema damu ya kinabii. Kwa hiyo damu sio eneo, sio kitu cha kukidharau. Damu ni kifaa kikubwa sana kinachoweza kuketisha uzao. Damu ni kifaa kikubwa kinachoweza kufanya mtu aweze kufikia mahali pa juu au mahali pa chini. Amen. Unaweza kuona Mungu anamwambia Musa, sasa sema na huu mkutano, waambie mwezi huu ni mwezi muhimu sana wa kukumbuka. Kwa sababu mbele yake anajua lazima apply uhai. Amen.
Hawa watu wapo kwenye uchungu, hawa watu wapo kwenye mateso, hawezi kutoka kwenye mateso, lazima uhai upite kwanza hapo. Amen. Pasipo uhai hakuna uzima wowote. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 ule mstari wa 10 anasema ipo damu inalia sehemu, inadai hukumu wanaoishi juu ya nchi. Hebu nisomee pale Revelation 6:10. Kule kwenye Kutoka 12 Mungu anamwambia, amen, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, kukaa kwenu hapa pana mwisho, kukaa kwenu hapa hamtadumu mkiwa kwenye mateso. Kuna mtu pia anaongea naye hapa, anapita kwenye magumu sana, amen. Lakini kumbuka mbele yako kuna mafanikio. Huhitaji kutenda dhambi yoyote, lakini nyuma ya siri ya kinabii unaweza kutolewa. Nyuma ya siri ya kinabii unaweza kutolewa. Unaweza kutolewa kwa sauti, unaweza kuhifadhiwa kwa mkono, lakini nani anaweza kutoa hapo? Ni lazima au yule aliyotumwa. Nisomee Ufunuo sura ya 6 mstari wa 10 inasemaje?
Anasema, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
Rudia tena, hata lini?
Hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
Naona damu, anasema hao wa majasiri mashujaa wamekaa wanamwambia Mungu, Mungu tazama, hata lini ukae usipoipatia haki damu yetu? Maana tumetoa damu sehemu. Ndio maana unapotoa damu kwa ajili ya mgonjwa, amen, unatoa uhai wako. Kwa hiyo lazima umwambie mgonjwa nakupa hiyo damu, sawa, ili uwe hai, kwa sababu mimi ni mzima, uwe hai. Nasema uwe hai, nasema uwe hai. Lazima ujue, lazima ujue, lazima ujue. Kumbukeni, nimesema damu ni mtu anaishi. Wewe binti ambaye umetoa mimba, yu utamkuta tu kule mtoto, utamkuta yule mtoa. Kwa sababu gani? Yule mtoa alikuwepo kabla ya wewe, kabla ya kukaa tumboni mwako. Sema amina, msema amina nguvu. Wewe baba uliyemsababisha mke wako atoe mimba, amen, mtamkuta ametangulia kule, sasa mimi ndio mlinitoa. Amen. Kwa sababu ni mtu anayeongea. Mwanzo 4 damu iliongea. Sasa hiyo damu itaongea kule mbinguni. Umefanya abortion. Ilikuwa bahati mbaya. Bahati mbaya umekunywa vidonge. Bahati mbaya, ujinga ujinga. Umeambiwa wewe ni mjamzito, usicheze cheze ovyo, usipitepite kwenye matuta, utulie. Wewe ndio kwanza unatembea tu, unakwenda, unakwenda, unakwenda. Nakwambia mtoto anasema mimi hapa wakati nimeingia kwenye tumbo lako. Amen. Mama, wewe ndio tumbo, lakini wewe unataka mimi nikae, ulirukaruka kwenye kitanda, ulirukaruka juu ya nchi ya wapi kule, mimi nikutoka. Sasa nimekaa hapa, nimetulia. Damu ni mtu anaongea. Watu wanaogopa, hii baba anafunga. Na I'm telling you, ni afadhali baada ya somo hili ukanitafuta, tengeneza njia. Baada ya somo hili, kama ulimsababisha binti mimba, ukamwambia toa asee, toa yule sio damu, yule ni kiumbe, yupo pale anakusubiri kwa hamu, tena amekaa anapiga push up saizi, anapiga anainuka, anapiga, haina shida. Hata ukikaa miaka 70 utakuja tu. Unapokuja pale unamkuta mtulia. Kama mimi nilipoingia tu wiki 5, sawa, mwezi mmoja, mama ulininyonga, uliua. Baba wewe ndio ulimwambia mama huyu, mama wewe huyu ulimwambia unitoe. Sasa mimi hapo naishi. Sema mimi na nguvu wewe. Amsema mimi na nguvu. Mbona niangalia sana vijana? Na ndio ukweli. Damu, hebu angalia Ufunuo 6:10 anasema hivi, hata lini baba usipotulipia sisi kwa damu yetu? Amen. Kwa damu yetu. Tafsiri yake nini? Anamaanisha kwamba damu ni mtu mkubwa, ni mtu anayesema, ni mtu anaishi. Damu inadai. Amen. Inadai. Waibrania kitabu kile cha Kutoka sura 12, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nyakati zenu za kuishi zinahesabika hapa, na hii itakuwa ni siku ya kukumbukwa sana. Ule mstari wa 5 Kutoka 12 anasema mwana kondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli. Anasema watamchinja jioni, Nao watatwaa baadhi ya damu yake, mshangilie Bwana Yesu, baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Amen. Watakula nyama yake usiku ule. Anasema umeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Sikiliza, damu inapakwa kwenye mimo milango, alafu hiyo damu inasemewa, inaambiwa hivi, kila mzaliwa wa kwanza kwenye mji huu, mzaliwa wa kwanza kwa maana ya sawa wanyama, ndege, wadudu, wanadamu, wazaliwa wa kwanza wa maadui zetu wauawe. Kwa hiyo mapigo yanapita kupitia blood. Amen. Mapigo yanapita kupitia nini? Blood. Mapigo hayawezi pita kwa njia nyingine yoyote. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu. Zaburi ya 79 mstari wa 10 anasema damu huleta tafsiri ngumu sana, hasa pale inapomwagika, kwani Mungu hakawii kujibu pale aonapo damu ya watu wake wasio na hatia inapomwagwa. Amen. Ndio maana nimesema na wachawi kwamba wachawi wanaoroga, wachawi wanaoua, hizi ni nyakati zenu, ni nyakati za kushughulikiwa kweli, maana hizo damu sasa zinaanza kutamka, zinatamka malipizi. Damu inatamka malipizi. Haijalishi uliua shangazi, uliua mjomba, haijalishi ulifanya kitu gani, lakini damu hiyo, damu so long ni damu ya mtu, ulisababisha ajali, hiyo damu, kwa hiyo damu peke yake inaweza fika mahali ikasimama mbele kama kikwazo. Isiwe kwako in Jesus name. Damu ya mwana-kondoo ikutetee. Damu ya mwana-kondoo nasema ikutetee. Ndivyo Mungu alichokifanya kwa wana wa Israeli walipokuwa utumwani kwa miaka 400. Amen. Miaka mingapi? 400. Mungu aliwatoa kwa ishara ya damu. Hebu tumshangilie Mungu basi. Kutoka sura 12 mstari wa 7, Mungu anawatoa wana wa Israeli kwa mfumo wa damu. Damu ni udhihirisho na upatanisho wa kila tendo la dhambi ambao walifanya. Na ndio maana naita damu ya kinabii. Amen. Bado tunaendelea damu ya kinabii, siri nyuma ya damu ya kinabii hapo chini. Nataka baadaye utafurahia tu. Huku nisikilize vizuri, baadaye utafurahia tu. Kwa nini baba anakuja damu ya kinabii? Anasema, nimesema damu ya kinabii, amen, ndio inaleta suluhisho la dhambi yote. Haijalishi ulitoa mimba 30, haijalishi ulitoa mimba 100, haijalishi ulimsababishia mke wako atoe mimba, haijalishi, lakini utakapojua hiyo damu ya kinabii, mshangilie Bwana Yesu wewe. Haimaanishi baada ya somo hili wewe utende dhambi, haimaanishi, mimi namaanisha kitu kimoja tu, wewe ambao ulipita kwenye mazingira haya magumu, lakini mara baada ya kujua siri nyuma ya damu ya kinabii utawekwa huru tena katika jina la Yesu. Yale maneno yanayotamkwa kwa ajili ya damu, damu iliyomwagwa chini, damu ambayo uliweza kuisababisha huyu ni mtu, hiyo damu inanena kwa ajili ya malipizi, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya nini. Inawezekana hujatubia, lakini kupitia damu hii ya kinabii utakapopita kwenye toba, haleluya, maisha yako hayatakuwa sawa, maisha yako hayatakuwa kama jana tena, maana damu ya kinabii inakwenda kupatanisha na dhidi ya hiyo damu ambayo ulimwaga, dhidi ya hiyo damu iliyosababisha hapa leo inadai malipizi. Hiyo damu ya kinabii inakwenda mahali popote, inakwenda njia panda, inakwenda milimani, inakwenda mabondeni. Hiyo damu ya kinabii inasema msamehe, inasema mwachilie, inasema huyu awe huru tena, maana damu ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia wana wa Israeli watoe mbuzi au kondoo. Amen. Ni vitu vinavyoonekana. Nataka nieleze damu ya kinabii, mshangilie Bwana Yesu. Hiyo damu ya kinabii ni ipi? Damu ya kinabii ni ipi? Oh. Baada ya kuona jamii imeathirika, sema imeathirika. Jamii imeharibika, sema imeharibika. Watu wanaziniana wao kwa wao. Amen. Amseme mimi na nguvu. Watu wanazini na miti, watu wanazini na wanyama. Amen. Mungu akaleta gharika Sodoma na Gomora. Amen. Watu wanazini na mabinti zao, watu wanazini na watoto wao kiume. Mungu akaleta ile gharika. Pamoja na ile gharika kupita, maisha yaliendelea kuwa mabaya. Amen. Maisha yaliendelea kuwa mabaya. Msikilize, sema ehe. Maisha yaliendelea kuwa mabaya. Naelezea damu ya kinabii. Hiyo damu ya kinabii ikishaachiliwa, inakauta ile damu Malipizi. Kuna mtu naongea naye hapa, nasema kuna mtu naongea naye hapa, haijalishi uliua ukiwa kwenye operation, lakini damu hii ya kinabii utakapoijua, nasema mpaka utakapojua tu, wala sio kwa sauti ya nabii, bali utakapoijua na kuitendea kazi, inakwenda kukaunta ile damu inayonena mabaya, ile damu ya mbuzi wachawi ambao walichinja ili kwamba uharibikiwe, ile damu ya kuku ambao wachawi walichinja wakaweka njia panda ili uharibikiwe kwenye ndoa yako. Hiyo damu ya kinabii itakapoachiliwa, ile damu ya wanyama iliyochinjwa na wachawi haitafanya kazi tena kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa yako, kwenye career. The blood of Jesus shall work. Somebody say amen. Mungu akamtoa mwanawe pekee, lakini huyu mwanawe pekee alikubali kwanza kuchinjwa. Mshangilie Bwana Yesu leo. Hapo ndo siri kubwa sasa. Nifungue siri, nifungue siri. Damu ya kinabii ilitakiwa mtu atokee, wala sio mnyama tena. Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 8, ukisoma vizuri kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema kuhani alikuwa anakwenda kwenye madhabahu, amen, akiwa na damu ya mnyama kwenye mkono wake kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya nafsi za watu. Pasipo hiyo damu, kuhani alikuwa hawezi ingia kule, ni lazima awe na damu. Nimesema damu ni uhai. Somebody say amen. Lakini Mungu akaona mateso haya mpaka lini? Mateso haya mpaka lini? Akaleta agano jipya. Mshangilie Jesus. Hilo agano jipya halitafungwa na sheria, halitafungwa na kanuni. Sio watu fulani fulani tu ndio wapande nayo damu, bali hilo agano jipya, kila atakayeelewa atakuwa na uwezo wa kwenda mahali pa juu, mahali pa Mungu aliye hai. Kwa hiyo damu ya kinabii, kuna mtu anasema amina ya nguvu. Hata wewe unaitazama hiyo damu ya kinabii, baada ya kutengeneza maisha yako, utakwenda kwa Baba na damu ya kinabii, utaanzisha biashara na damu ya kinabii, utaolewa na kuoa kwa damu ya kinabii, maana ni damu inayonena mema. Wananielewa? Sema amina nguvu kanisa. Hebu nishangilieni kwa makofi kama mnapenda. Somebody say amen. Kuna mtu anasema amina nguvu. Naipenda damu ya kinabii. Nasema I love it so much. Nataka upokee nguvu ya damu ya kinabii. Sema kuanzia leo napokea nguvu ya damu ya kinabii. Wale wachawi walionitesa, wale waganga waliochanja mwili wangu, iko damu ya kinabii inaachiliwa leo kwenye mifupa yangu, kwenye mwili wangu, kwenye biashara, kwenye kazi. Mambo yatakuwa mapya, biashara itakuwa mpya, sitakuwa hivi tena. Mimi ni yule niliyebarikiwa, mimi ni yule mwenye nguvu mpya, maana iko damu ya kinabii. Mpigie Yesu makofi nisikie. His only begotten son, his only begotten son Jesus. Like anasema, whoever believeth in him shall not perish. Yoyote atakayemwamini tu, yaani issue kwamba ni kumwamini. Hiyo damu ya kinabii, haleluya, inatoka kwa mwanaume wa wanaume. Katika yeye maskini alifanywa kuwa tajiri. Katika yeye viwete walitembea. Katika yeye wagonjwa walikuwa hai tena. Hata leo utakapoelewa thamani ya hiyo damu yake ya kinabii, you will never be the same again. Hautakuwa kama ulivyo tena. Yohana 3:16 akamtoa. Yohana 1:12, wote waliompokea wakafanyika kuwa wana. Ufunuo sura 5 mstari wa 10, tukafanywa kuwa wafalme, amen, na makuhani, tunatawala juu ya nchi. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo damu ya kinabii, damu ya kinabii inayotokana kwa huyu mtu, mwanaume wa wanaume, Anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Shangilia Bwana Yesu wewe. Mungu pamoja nasi. Damu yake haijawahi kusema uongo. Damu yake ukiapply, damu yake ukiitumia, inakutengenezea biashara, inakutengenezea uhai, inakutengenezea uzima, inakutengenezea matumaini mapya mahali palipopotea matumaini. Hiyo damu ya mwana kondoo. Ufunuo sura 5. Nisome pale. Alichinjwa kwanza, akachinjwa. Ni mpaka uingie kwenye ulimwengu wa kinabii mwenzani. Amen. Ndio utaona thamani ya hiyo damu ya kinabii. Umeandika vizuri? Huwezi kupata matokeo halisi ya damu ya kinabii mpaka uingie kwenye ulimwengu wa kinabii. Biblia inasemaje kwenye Ufunuo sura 5 mstari ule, soma haraka haraka mstari wa anza mstari wa 4 nafikiri.
Anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndio.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda,
Akakwambia, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi.
shina la Daudi, yeye ameshinda.
Hebu mshangilie Bwana Yesu, shina la Daudi. Yeye ni shina la Daudi, anawakilishwa na kiti cha utawala, eh?
Yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
Yeye ameshinda apate kukifungua hicho kitabu.
na zile muhuri zake saba.
Point, andika kile kitabu, sema kitabu. Semeni kwa sauti kitabu.
Kitabu.
Hiyo sio sauti yenu, semeni kwa sauti kitabu. Kuna kitabu chako kimefungwa sehemu. Yeye amekuja huyu simba wa kabila la Yuda. Amen.
Amen.
Ambaye ndani yake ana damu ya kinabii. Sema amina. Hebu kila mmoja mbusu Yesu.
Amen.
Niosikie. Mmoja mmoja mbusu Yesu. Hii sio busu nzuri. Sema kila mmoja mbusu Yesu nisikie. Hallelujah. Maka ngata mabusu ngena mjuu. Piga busu nzuri. Nasikia. Hebu kila mmoja mbusu Yesu nisikie. Mnajifanya kama saizi mko hivi tu, lakini Yesu amewaokoa. Mshangilie Bwana Yesu kwa sababu amewaokoa.
Amen.
Hebu mbusu Yesu. Kwani mbusu? Moja mtoto kila mmoja mbusu Yesu nisikie. Tafadhali mkaa vizuri. Haleluya. Endelea mwanangu, asemaje?
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Sikiliza, andika kwa makini kwa sababu naenda kumaliza muda huu. Endelea.
na wale wenye uhai wanne,
Aliona katikati, kwenye kuna kiti sio? Na wale wenye nini?
wale wenye uhai wanne,
Wale msikilize, na wale wenye uhai wanne wako pale.
na katikati ya wale wazee
Na katikati ya wale wenye uhai
mwanakondoo amesimama.
mwana-kondoo amesimama. Soma please.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba,
Sikiliza, amekuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe ngapi?
mwenye pembe saba na macho saba na pembe saba.
Mwenye pembe saba, macho saba. Maana anaelezea roho saba za Mungu aliye hai. Maana ukiipata damu ya kinabii umepata pia roho saba za Mungu aliye hai. Isaya 11 mstari wa 1 mpaka 4. Utakuwa umepokea hizo roho. Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Twende Ufunuo 12 ule mstari wa 7 mpaka 11. Ufunuo 12, someni basi jamani. Amen. Mstari wa 7 mpaka 11. Sikiliza. Hao waliobarikiwa kujua siri. Waliobarikiwa kujua siri ni wale ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Waliobarikiwa kujua siri ni wale waliofanyika kuwa wana. Kama wewe umefanyika mwana wa Yesu, piga makofi.
Amen.
Kama umefanyika mwana wa Mungu, piga makofi wewe.
Amen.
Sasa basi, huwezi kuwa mwana kama ni maskini. Huwezi kuwa mwana kama utawali. Sema mimi. Amsema mimi na nguvu. Huwezi kuwa mwana unaombaomba kila siku. Nataka nikwambie leo, nataka nikuonjeshe. Sema Baba nionjeshe. Prophetic blood. Sasa ukiwa mwana unaruhusiwa kutumia damu yake nabii. Narudia, ukiwa mwana peke yake unaruhusiwa kutumia nini? Damu yake. Endelea mwana, anasemaje?
Anasema kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita mbinguni, ndio.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Wakapigana yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Ndio, nenda mstari wa 11 sasa. Anasemaje?
Mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo,
Ndio point kubwa, nao wakamshinda. Kwa nini?
kwa damu ya mwana kondoo.
Walimshinda kwa nguvu zao.
Narudia, walimshinda kwa nguvu zao.
Hapana.
Wewe mwana Victory, acha maneno. Walimshinda kwa nguvu zao?
Hapana.
Walimshinda kwa damu ya nani?
Na Bwana.
Ukiendelea nasema walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Anapoelezea neno la ushuhuda, tafsiri yake hiyo damu ya kinabii huwezi kutumia kama unafanya upumbavu wako, kama unatenda dhambi, kama umemwacha Mungu aliye hai. Hiyo damu ya kinabii haifanyi kazi, na ndio maana wengi wanakunywa damu na wanafanya meza ya Bwana, lakini maisha yao yanabaki pale pale, hamna mabadiliko. Kwa sababu gani? Hawajajua siri iliyomo ndani ya ile damu. Haleluya! Nataka mtu mmoja ajue iko siri iliyomo ndani ya hiyo damu. Utakapoijua hiyo siri, inaitwa siri ya kinabii. Kila mmoja apokee, kila mmoja apokee. Atakapojua tu, utakapojua tu. Hallelujah. Somebody say amen. Somebody say amen. Iko wapi hiyo blood? Somebody say amen. Nisikilize. Anasema ukamshinda kwa damu ya mwana, lakini na kwa neno la ushuhuda. Kwa Yesu alichinjwa kwanza. Mshangilie Bwana Yesu. Yesu alichinjwa, ilibidi Yesu mwenyewe aitoe damu yake ili kukaunta, nasema ili kukaunta ile damu ya wanyama, ile damu ya wanyama. Kwa hiyo kama kuna mchawi, kama kuna mganga aliyepelekewa mbuzi, aliyepelekewa kuku ili amfanyie kafara, wewe ufe. Bahati nzuri uko hapa asubuhi ya leo, siku ya 20 ya mwezi wa 6, wewe unaijua, uliyesikia hiyo damu ya kinabii inakwenda kukaunta, inakwenda kukaunta ile damu ya mbuzi, damu ya wanyama haitafanya kazi tena, maana kwa damu ya kinabii. Damu ya kinabii inafanya kazi nyuma ya ufunuo. Andika, damu hii ya kinabii inafanya kazi nyuma ya ufunuo peke yake. Pasipo ufunuo hufanyi kazi, haifanyi kazi. Ndio maana kama unatenda dhambi hamna majuto ndani. Nisikize vizuri, maana umekwisha kufa wewe. Mnasikia vizuri kanisa? Kama umetenda dhambi, umetukana, umesema uongo, yaani umetenda dhambi kuhusiana na mwili wako, umezini, umefanya, lakini kama huna judgment ndani, umekufa. Nataka uamke kwa jina la Yesu. Nasema nataka uamke in Jesus name. Nataka uamke in Jesus name. Hiyo damu inafanya kazi nyuma ya ufunuo peke yake. Pasipo revelation huwezi. Huwezi. Nisome kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 8 mpaka 10. Nisome please. Some Pastor Yohana 6:52. Tunasema damu ya kinabii kwa sababu ya tunatumia damu ya kinabii kwa sababu panahitajika nguvu ya kinabii kutambua, amen, kutambua maisha tulionayo, kutambua maisha tunayopitia, nani tuliye naye, nani anatufanyia vibaya. Nisome pale kitabu kile, imesema kitabu gani?
Waebrania 9.
9:8 mpaka 10, mistari miwili pekee yake.
Si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa.
Ehe. Mshangilie Bwana Yesu. Alijitoa nafsi yake kwa Mungu, si ndivyo? Nakwenda kumaliza. Yohana 6 mstari ule mstari 52 anasemaje?
Anasema basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake
Akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake
mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Kwa hiyo damu ya kinabii, amen, inakupa maisha marefu. Mshangilie Bwana Yesu. Unapoambiwa leo tunashiriki damu ya Yesu, amen, hatumshiriki Yesu ambaye yuko physical, tunamshiriki Yesu katika ulimwengu wa kiroho, amen. Na ndio maana lazima kwanza mawazo yako, sema mawazo yangu, sema mawazo yangu lazima yabadilike kwanza, ndipo utaanza kuenjoy maisha ya Yesu, amen. Kwa sababu usipobadilika mawazo yako huwezi kufaidi maisha ya Yesu. Utakunywa zabibu kama zabibu. Usome 6:49 mpaka 51. Yohana 6:49 mpaka 51. Anasemaje?
Baba zenu walila mana jangwani
Baba zenu walikula mana jangwani.
wakafa.
Ndiyo.
Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Ehe. Ehe.
Mimi ndimi chakula chenu.
Mimi ndimi chakula chenu. Shangilia Bwana Yesu.
Shangilia Bwana Yesu, anaendelea.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Ataishi milele.
Na chakula nitoacho mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Mwili wangu ni kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ndio maana naita damu ya kinabii. Ndani ya mwili wa Yesu iko damu.
Amen.
Kwa hiyo ametoa mwili wake, ametoa damu yake. Mpigieni makofi kwa nguvu sana msikie. Mpaka mikono iume. 1 2 3, piga makofi kwa nguvu kwa nguvu kwa Yesu na hai. Asi makofi ya Yesu. Piga makofi kwa Yesu. 1 2 3, go. Anasema yeye ndo ametoa mwili wake. Kwa hiyo kama unaposhiriki mkate, ukasema unashiriki tu nini mkate? Kwani si mkate amepika mama nani yule? Si mkate. Ndio maana wana wa kinabii hampenyi kwa sababu mnadharau vitu. Ndio maana mwili wa Yesu hauwezi fanya kazi pasipo kubadilisha wewe unayoshiriki kuwa ni mwili wa kinabii. Mshangilie Bwana Yesu. Hali kadhalika damu ya Yesu ile huo mzabibu ambao unaletwa, sio, hauwezi kutenda kazi mpaka uione kuwa kwenye ulimwengu wa roho ni damu halisi. Ndani ya hiyo damu kuna mtu, sema kuna mtu. Sikiliza, ndio maana ukimjua ndani ya ile damu kuna mtu, kama hujakaa vizuri, damu baada ya wapeni, kama hujakaa vizuri huwezi kuinywa, ni lazima ujitakase tena ndio utakunywa, kwa sababu kikombe kitabaki hapa. Amen. Uking'ang'ania kiendi, kwa sababu humu ndani kuna mtu. Huyu mtu anaitwa Yesu Kristo. Huyu mtu ni sawa, damu ni uhai, sio? Ni Yesu kabisa, ananena, anaongea, anasema. Maana yake ndio maana umeambiwa hivi, usishiriki hiyo damu ukiwa na dhambi, kwa sababu huyu mtu anaishi. Unaposhiriki damu ukiwa na dhambi, tafsiri yake unashiriki nini? Hukumu. Ndio maana acheni, msijifanye kama mmechanganyikiwa hapa. Amen. Unapoambiwa tunaingia kwenye prayer dhidi ya waovu kwa kupitia damu ya kinabii, lazima toba ifanyike. Kwa hiyo kanisa linakosa kuwa mna mwendo kwa sababu wengi hawajajua siri za ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo nafundisha damu ya kinabii. Damu ya kinabii ndio inakufanya sasa uwe hai au usiwe hai. Wengi wenu wamepotea, wengi wenu wamedhoofika ni kwa sababu ya kutumia damu kama mazoea. Shangilia Bwana Yesu. Biashara ziendi kwa sababu umeshiriki meza ya Bwana kwenye makanisa mengi, sawa, ukiwa na dhambi, ukiwa hujatubu, umekaa hivi hivi, na ndio maana umekaa kama unaonekana kama una kipara kichwani, lakini huna kipara kwa sababu ulishiriki damu ya Yesu, lakini ulifanya dhambi, hukutubu ile dhambi, inakuwa hukumu sasa kwako. Sema alo. Ndio maana hata ukimkasirikia tu mke wako, mume wako, usishiriki damu. Lakini kwa sababu ni mzee wa kanisa na shemasi, kwa sababu anasema kwa jina la Yesu. Kwa nini Yesu ni tuna hasira ndani? Damu ya kinabii, nakwenda kumaliza pointi yangu mwisho. Damu ya kinabii huwa haichezewi. Kwa nini hamfanikiwi mnapokuwa ninyi ni wana wa manabii? Kila jambo linafanyika kinabii. Sema amen. Kwa hiyo andika point, damu ni kifaa cha kinabii. Damu ni kifaa cha kinabii. Damu, ukishajua siri ya damu, unaweza nikakupa hiyo damu. Amen. Ukaleta black currant nikaiombea, ukaleta Coca-Cola nikaiombea, nikaifanya kuwa ni damu ya Yesu. Sema ndio. Alafu unakwenda kutumia kwenye biashara yako, unapeleka kama damu ya Yesu, upeleki kama Coca-Cola, upeleki kama nini, mzabibu. Na ndio maana mambo hayaendi. Unampeleka mtu ambaye anastahili kuwa mtakatifu. Sema amina. Unapopeleka kwenye biashara, kwenye duka lako, usipate faida inaipita. Kwa sababu gani? Umempeleka damu ya Yesu, umempeleka Yesu mwenyewe. Yesu anasema atakulisha, atakuvesha, atakupa mafanikio. Kwa hiyo unapoachilia damu kwenye lile duka, mahali pale unafanya biashara, maana umempeleka Yesu aliye hai. Shangilia Bwana Yesu leo. Unapokunywa damu yake, maana unamnywa Yesu anakaa ndani. Amen. Ndio maana anasema mimi ni ndani yenu na nyinyi ni ndani yangu. Maana yake nini? Tafsiri yake wewe uko ndani ya Yesu. Amen. Mathayo sura 26 mpaka 28, nisome pale. Mathayo 26, 26, mstari wa 26 mpaka 28. Nisome, inasemaje?
Anasema, Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki,
Alitwaa mkate akabariki,
akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili."
akasema, twaeni. Hebu angalia, wakati wa Wayahudi wanabishana hivi, tumle huyu jamaa kweli? Huyu jamaa ana mambo gani huyu? Tumle yeye? Yeye nani? Umesikia? Anasema sikiliza, baba zenu walikuwa mama, lakini mimi ndio ule mkate, ule mwili wa uzima. Maana ukinila mimi, kila dhambi kwenye mifupa yako inakoma. Sema ndio. Au sema kwa sauti ndio. Lakini lazima uule kwa siri ya kinabii. Mshangilie Bwana Yesu. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari kubadilishwa na damu ya Yesu?
Amen.
Nauliza, nani yuko tayari kubadilishwa na damu ya Yesu? Aliyekubali sema amina nguvu. Alhamisi tutakuwa na service kubwa. Alhamisi jioni tutakuwa na ibada kubwa hapa. Amen. Na kila mmoja atabeba chupa ya Black Currant. Kila mmoja atabeba chupa ya Black Currant. Utakayekosa show lako, kwa sababu ndio siku ambayo nitaiweka wakfu hizo chupa kwa ajili ya biashara na kazi zenu. Na hiyo chupa haitakuwa chupa ya kawaida, haitakuwa Black Currant tena, itakuwa ni damu ya kinabii. Na mwaka huu utavuka kwa sababu umejua siri nyuma ya damu ya kinabii. Amsema amina nguvu. Nisomee umeshia mstari wa 20. Mstari wa umeshia
Mstari wa 26.
mpaka 28 nimesema ndio.
Akasema, akakitwaa kikombe, akashukuru,
Ndio pointi yangu kubwa. Akatwaa kikombe akakishukuru,
akawapa akisema,
akawapa akasema.
"Nyweni nyote katika hiki."
Yaani kwa tafsiri nyingine, damu ya kinabii, amen, ukiitumia upendo una flow ndani yako. Sema ndio.
Amen.
Love inakuja, sema amen.
Amen.
Amsema amen, kwamba upendo unakuja, sema amen. Hutaona watu wanachukiana kwa sababu ya damu ya kinabii, sema amen. Maana kila aliyoshiriki damu ndani yake iko Yesu. Kila mmoja mwangalie mwenzie. Lakini mwangalie, je, makanisani wote mnatazamana vizuri? Hebu angalieni, mnatazamana vizuri kweli? Hamsemeani nini? Mliingia kwenye vikoba vya madeni, ulishindwa kulipa, mwenzako akaanza kulipia, ukamwona mbaya. Amen. Shida nyuma ya siri ya damu ya Yesu. Kila mmoja, nani yuko tayari kushiriki damu ya Yesu?
Amen.
Na kutangazia leo katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu na ibariki sasa. Nyosha mikono yako juu na sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti Bwana Yesu. Yesu sauti ya washindi. Sema Bwana Yesu. Ninatangaza leo. Leo ni siku ya 21. Leo ni siku ya 20 ya mwezi wa 6. Mikono yangu hii na ibariki. Ibarikiwe leo. Ibarikiwe. Ifanyike kwa mikono itakaibeba thamani. Thamani. Ukiwa na dhabihu yako pia. Kuna vitu vitaachiliwa kwenye maisha yako kwa sababu nimefundisha damu ya kinabii. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Hebu sema maneno haya nisikie. Sema Bwana Yesu, ninatangaza leo ile damu yako, damu iliyomwagika pale Kalvari, natangaza leo kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye mashimo, kwenye mateso, kwenye aibu, kwa jina la Yesu, natangaza leo damu ya kinabii inene mema kwangu.
Bwana Yesu, natangaza leo ile damu yako, damu iliyomwagika pale Kalvari, kupitia damu hiyo, kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye mashimo, kwenye mateso, kwenye aibu, kwa jina la Yesu, natangaza damu ya kinabii inene mema kwangu.
Piga makofi na tabiri.
Ikemo, Ikemo, Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo.
Ikemo,